Yap. Bana, leo natembea mitaa ya Rosettenville na nimekutana na brother hapa. Sijui brother unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Homeboy. Ya, Homeboy.
Ya, bana, huyu jamaa anaitwa Homeboy. Homeboy, unajishughulisha na shughuli gani hapa?
Mimi ni baba ndo najishughulisha nayo. Mimi ni baba shop, yani kinyozi.
Okay, bana, kama unavyomuona, umeona bwana kaachia ndevu nyingi kuonesha kwamba yeye ni kinyozi, umeona bwana, na yeye ni msafi, umeona bwana, vinyozi wanakuwaga wasafi. Kwa hiyo najua vinyozi pamoja na usafi wao wanakutana na challenge nyingi, kukutana na wanawake wengi, na wanawake wengi sometime wanawatongoza. Je, bwana, ushawahi kutongozwa na wanawake kama wangapi hivi?
Zaidi ya hata 10 yani katika hii kazi yangu.
Bwana, ndio hivyo, umesikia sasa mambo hayo. Sasa tunakuja katika hao 10, je, umewakubalia wangapi ndugu yangu?
Kubalia umoja. Umoja tu.
Katika wanawake 10 amemkubalia mmoja tu. Just imagine vinyozi wanavyopiga shavu ndani ya South Africa hapa. Sasa je, katika huyo mmoja uliangalia sifa gani kwenye kumchagua?
Nimeangalia tabia yake. Ya, namuona mtaratibu. Na vile vile iko kimaisha iko vizuri yani. Kimaisha iko vizuri sababu tunaenda na huna pesa au ukachukuliwa yani. Yeah.
Bwana, huyu ni mmoja kati ya watu wanaokuambia mapenzi pesa. Umeona bwana, upendo utakuja baadaye. Je, wewe kwa upande wako je, mapenzi hayo una enjoy kweli?
Ya, na enjoy vizuri sababu ulimwengu umebadilika hata ukiona. Ya, ulimwengu umebadilika. Lazima ni enjoy yani. Yani na enjoy kabisa.
Kwa hiyo yani hamna shida, mama vitu vingine nini anaweka sawa tu.
Yani mambo fresh yani. Yani misaluti kabisa kwa mama magetoni. Yani saluti kabisa.
Okay, bana, kama unavyosikia huyu jamaa ni mmoja kati ya watu wote ambao nimehoji mpaka sasa ambao yeye anasema kwamba yani mapenzi sio kitu kingine chochote, sio upendo, bali mapenzi ni pesa. Umeona bwana, kama una pesa haupati mapenzi. Umeona bwana. Okay, unaweza ukawashauri nini kwa wale wote ambao wanahitaji labda kuoa? Umeona bwana, waangalie sifa zipi?
Ya, mimi nawashauri Marilo Omi. Ya, wenye wanataka kuoa tizame sifa, sio sifa zenyewe za kama zile nimefuata mimi yani. Ya.
Yaani hela tu.
Yani hela na tabia zao, sababu hela inaenda na tabia. Wako wenye wana hela afu tabia zao zinakuwa si poa. Ya, na tabia yani.